Rai hiyo ameitoa wakati wa mahafali ya 20 ya Taasisi ya Bahari ya Dar es Salaam yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo jumla ya wahitimu 1529 ikiwemo kozi tatu mpya ambazo ni za uzamili wamehitimu kozi hizo. Ameongeza kuwa serikali kwa sasa inapokamilisha miradi mbalimbali ya kimkakati kama reli ya kisasa ya SGR, ni wazi kuwa mizigo mingi itapita katika sekta ya bahari ambayo itahitaji wahitimu wengi katika kuinua uchumi wa Tanzania.
Sita, wanufaika nasisitiza tena, zingatieni uzalendo, bidii, weledi pamoja na kuweka maslahi ya taifa lenu mbele. Elimu na ujuzi mlioupata mkautumie vyema ili kuleta ufanisi katika shughuli za bahari na hatimaye kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla. Tafuteni fursa za kujiendeleza kwa kuwa elimu ya juu na ujuzi zaidi katika sekta ya bahari, kwani sekta inakuwa na kila siku kuna mabadiliko, hivyo ni vyema kujifunza zaidi na kuwa wabunifu.
Kwa upande wake, Profesa Tumaini Gulumo, mkuu wa Chuo cha Bahari Dar es Salaam, amesema kupitia kitengo cha Crew Agency jumla ya wanafunzi 15 wamepata ajira nchini Korea ya Kusini.
Na kwa mwaka huu Watanzania 15 wamepata ajira za melini, meli za uvuvi huko nchini Korea ya Kusini kupitia kitengo hiki. Lakini pia tumepata wanafunzi 24 kwenda kushiriki mafunzo ya melini katika kampuni ya Danaos Shipping. Na Mheshimiwa
Aidha, kwa upande wake Stella Katondo, mkurugenzi wa usafirishaji na mtaalamu wa usafirishaji kutoka Wizara ya Uchukuzi, na Captain Bubampa wameelezea namna chuo hicho kinavyofanya kazi zake.
Nyingi. Uvumilivu wenu na kujitolea kwenu vimesababisha kufikia hatua hii, na nina hakika kwamba mtasafiri vizuri safari yenu ya kuelekea upeo wa juu zaidi, kwani huu sio mwisho wa safari ya masomo, bali ndio mwanzo, hususan kwa kuzi
Katika mwaka wa masomo wa 2023-2024 jumla ya wahitimu 11 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa shahada ya uzamili ya usafirishaji majini na sayansi ya uongozaji meli. Ninayo heshima kuwahudhurisha ili watunuku shahada ya uzamili ya usafirishaji wa majini na sayansi ya uongozaji meli kama walivyoorodheshwa katika jedwali. Ninaomba
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.